Si kila anayejiita ni salafi basi itakuwa ule usalafi wake ni kweli mpaka atimize sharti. Sharti hilo ni kama Sheikh Saleh ibn Abdullah ibn Fauzan Allahu yahfadhuhu anavyosema, Allahu jalla wa ala dhamina liman ittabaa almuhajirina wal ansar hadha ash-shart biihsani. Hapo akiwa akiifafanua aya ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema, wasabiquna alawwalun min almuhajirina wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum, mpaka mwisho wa aya. Sasa akawa anaitafsiri hii haya. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wale waliotangulia wa mwanzo na wale ambao wamewafata wao kwa wema, kisha Allah akataja malipo yao. Sasa yeye anasema Allah subhanahu wa ta'ala amedhamini yule ambaye amewafata muhajirina na ansar, lakini amewadhamini radhi zake, amedhamini kwamba watapata pepo yake kwa sharti. Sharti yenyewe ni lipi? Biihsani, yani biitqani, maana yake kwa kufanya uzuri. Akawafata wale waliotangulia muhajirina na ansar biitqani, kwa uzuri, la da'wa, si kwa madai tu basi, au intisabu, au kwa kujinasibu, min ghairi tahqiqin, pasi na uhakika. Hizi au haya malipo yaliyotajwa katika Allah kwa wale wanaofuata muhajirina na ansar, Allah subhanahu wa ta'ala akayawekea sharti. Sharti yake hiyo ni ihsani, si kwa mtu tu kwa madai kwamba mimi ni salafi basi, pasi na uhakika. Imma an jahalin, imma iwe mtu anajinasibu kwao kwa ujinga, au an hawa, au kwa matamanio. Laisa kullu man intasaba ila salafi yakunu muhiqqan, si kila anayejinasibu katika usalafi basi anakuwa yeye ni muhiqqan, ni mwenye kuwa na haki katika ile nisba. Hatta yakuna ittiba'uhu biihsani, mpaka iwe kufuata kwake, kuwafuata hao wema waliotangulia iwe kwa ihsani. Hadha shartun sharafahu Allahu azza wa jalla, hili ni sharti. Tena sharti hili hajaliweka mwingine, kaliweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ihsanu yani al-itqan wal itmam, na ihsani maana yake ni kufanya vizuri na kutimiza. Wa hadha, kisha anasema Sheikh, wa hadha, na hili mtu mpaka awafate wema waliotangulia kwa ihsani, yatatallabu min al-atba'i an yadrusu manhaj as-salaf, yatakikana kwa wale wafuasi wanayefuata manhaji hii waisome manhaji salaf, wa an yaarifuhu, na waifahamu, wayatamassaku bihi, na washikamane nayo. Kwa huwezi ukawafata wema waliotangulia biihsani pasi na kujua manhaji yao, na ndio maana shekhe anasema.